Mwingine akasema, unajua ukiona uko na amani, ujue unaishi kwa shetani. Ukiona una amani ujue unaishi na shetani. Lakini ukiona unapambana vita, kelele, serikali nyingi, ndio una Mungu. Yaani watu tumebadilisha, Mungu ndo amekuwa gaidi, shetani amekuwa mzuri. Sasa kwa shetani, so the devil is the prince of peace, then God is the criminal. Kuna wale wanawake wameolewa, waume zao ni walevi. So hawezi akagusa hata chupa ya bia. Sasa imagine chupa ya bia iko mezani na mzee aliondoka na mchungaji anakuja na timu yake kukusalimia. Sasa hii chupa unataka nani aiguse kuitoa pale mezani? Hii chupa ya bia nani ataigusa huyo ambaye, kwa sababu watoto wako wote wameokoka. Watoto wako wote wameokoka, mfanyakazi wa nyumba pia ameokoka. Sasa ni nani atatoa hii chupa ya bia? Kwa sababu ukigusa ni dhambi, na watumishi wa Mungu wanakuja kwenye nyumba. Imani ni kuwa na uhakika wa kitu usichokitarajia ulichonacho, bayana ya mambo yanayoonekana. Kwa sababu ukisema kuna kitu unakitarajia usichokiona, na unapinga kazi ya Kristo kwamba hajawahi kutokea. Ndio maana mimi nawaambia watumishi wa Mungu kwamba kama ujio wa kwanza wa Yesu Kristo tulijua vizuri na hawakuamini alipokuja, sembuse ujio wa pili bado atakuja na hamtaamini kama amekuja, hamtaamini kabisa. Ni uongo kabisa tukisema maombi ya kufunga na kuomba ndio unafanya kila kitu. Mchungaji ambao ulikuwa unaniambia ukiwa na imani kidogo hauwezi kufanya jambo, mimi nataka kukanusha kwa hiki kifungu kwamba ilikuwa inamaanisha, unaona huo mti unakuaga mkubwa, huo ukubwa ndio mlima. Alafu hii punje umepewa kidogo, hii punje ndio hiyo imani ndogo. So I'm supposed to have little faith for me to move the big mountain. Ukiomba kabisa, ukiona jambo haliendi, enda kafunge na kuomba. Lakini mimi nitakusurprise, mimi niko kinyume na hiyo. Kwa ukipata watu wanapingana kuhusiana na maandiko unasema, neno la Mungu. No, maandiko sio neno. Wanapingania maandiko. Na hicho ndio kitu Yesu alikuwa anaingia kwenye sinagogi anapingana nao kuhusiana na maandiko. So leo ukipata napingana na wewe kuhusiana na maandiko usinihukumu, kwa sababu Yesu ndio kazi alikuwa anafanya mpaka wachungaji wanamshtaki. Unajua watu wanasema majuzi walikuwa wanafikiri majuzi ni majitu fulani majambazi. No, ni watumishi wa Mungu, ni wachungaji walikuwa wanamshtaki. Ni sisi wachungaji tulikuwa tunamshtaki kwamba analeta elimu mpya. Lakini kwa nini? Ni kwa sababu alikuwa anaeleza maandiko tunayachukulia kwa picha tofauti, ambavyo mjomba anaeleza maandiko na shangambo anaeleza kwa njia tofauti. Lakini ni yale yale, ni kuelewa maandiko. Mimi nasemaje? New Testament, ukielewa New Testament utaelewa Old. Usipojishughulisha na New, Old ni giza, Old ni ministry, Old Testament ni promises full of shadows.